Hi guys, it is your girl again Monyangi. Karibu sana kwa channel yangu. Kindly kama we ni mgeni hapa subscribe na ulike please. Yeah, ni story time guys. So leo nataka kuongea na mtu mwenye ana feel ni kama life imemfikisha mwisho. My dear, usiwahi give up. Before ufikirie ku give up, kaa chini usikize story ya watu wengine. Kaa chini usikize story ya watu, ndio ujue hauko peke yako. Nimekuwa nikiwaambia vile life ya kwetu ilikuwa ngumu, vile mamangu alikufiwa na watoto wake vijana wanne. Ametuzaa tukiwa watoto 11. Watoto wanne wote wamekufa boys, amebaki na girls. Na watoto wake wakikufa pia nyumba ilikuwa inachomeka. Ilikuwa like kila mwaka lazima kungekuwa na matanga kwetu. Mtoto wetu akikufa, ikikaakaa kidogo nyumba inachomeka. Tunachomekewa kila kitu. Nikisema kila kitu, I mean everything. Tunabaki zero. Mamangu anang'ang'ana, anatry, tunapata kanyumba. Tukikaa tena hiyo mwaka tena mtoto mwingine anakufa, kijana. Hebu niambie mama alipitia nini? Au vijana wanne walikufa like my brother mwenye nilifuata mkubwa ndiye at least alisoma mpaka akafika high school. Lakini brother yangu alienda, na nikiwaambia watoto wetu wote hakuna mwenye alikuwa anagonjeka. Ni ile tu mtoto amesikia vibaya akipelekwa hosi, hata wengine hawakuwa wanafika hospitali, mtoto anakufia kwa njia. Hivyo huyo mtoto ameenda. But I thank God alifanya mamangu akakuwa strong mpaka saa hii mamangu amesimama. Ako tena na babangu. Tulichomekewa nyumba, mumebaki bila kitu. Na saa hiyo si ati tuko na maisha, maisha ni ngumu. Munabaki hamuna hata nguo, hamuna chakula, hamuna nini. Unakaa na nguo, umevaa nguo hata wiki mzima. Haujawahi change nguo. Hakuna mtu mwenye anakaa through kuwasaidia. Saa hiyo mamangu ako na masista zake wameishi tu hapo around. Na ni watu tu wako capable wenye wanaweza taka kuwasaidia na wasaidie. But no, hakuna hata mtu mwenye amewahi karibia hivi ati anataka kutusaidia. But Mungu hakuwahi tuacha. Ndio sisi hapa. And I'm so, so grateful. Niko mahali niko. Sijafika mahali nilikuwa nataka ama mahali natamani kufika. But najua God hawezi niacha. Bado niko na imani ipo siku. Ile maisha yenye nimekuwa nikiomba ni change parents wangu waisha comfortable life. Najua itafika. Si tuliishi kwa maisha yenye ulikuwa unatoka shule unakuja home hakuna food. But I thank God huko Kisii mnajua huko Kisii kwetu is a promised land. Hata kama hatukuwa na land kubwa, at least walikuwa wamepanda fruits. Na unajua Kisii unapata kila mtu amepanda fruits, hizi mapaipai, avocado, vitu kama mapera, hizo hazikosi. Na ile kitambo watu hawakuwa washajua kuuza. Kama sahii watu wanaendanga huko kwa maboma wakinunua. So ulikuwa unapata hizo mavitu tu ni mingi kwa hii boma, zimeiva, zimeiva. Mi saa zingine sikuwa na stress ati nitaenda home nipate hakuna food. Nilikuwa naingia tu hata kama sijafika home kwa shamba ya mtu, nachuna hizo paipai nakula narudi shule. Vitu kama avocado hata huneed kupanda ati mtu uchune.
Unapata zimeiva mpaka zinaanguka tu. Unaokota tu hapo chini, unakula, unarudi shule. Na maisha inaendelea. Hiyo ndio maisha mi niliishi nikiwa mtoto. Kama ni kufukuzwa shule, nilifukuzwa shule hadi nikazoea. Mara mingi ni ile uko kwa njia unatembea, kushinda masaa yenye uko kwa klasi unasoma. But Mungu hakuwahi tuacha. Kama tumepitia hizo zote na tumefika hapa mahali tuko leo. Kama mamangu alikufiwa na watoto wake wote vijana wakaishi, akachomekewa na nyumba mara tatu, nyumba wanajenga inachomeka, wanajenga inachomeka, na sahii wako hapo. Wewe shida yako ni gani hiyo kubwa sana yenye huwezi simama strong yenye inaweza taka kukufanya ugive up? Kama nilipata mtoto at the age of 15 na bado niko hapa naendelea kupush. Kindly kuwa strong. Kila kitu iko na time yake, kila kitu iko na season yake. Hii season yenye uko ndani sahii unasikia maisha imekuwa ngumu. Unaangalia kesho unaona itafika. Angalia nyuma, uangalie Mungu amekutoa wapi hadi umefika mahali uko hivi. Imagine kama uta give up unaelekea wapi? Kama nililala kwa gunia chini na sahii niko hapa nalalia mattress, na tungesema hiyo wakati tu give up. Ama mamangu angeona watoto wake wamekufa, manyumba zake zimechomeka, a give up, na sisi tungekuwa wapi sahii? But no, alisimama strong kwa hayo yote na kuambia huyo mwanamke ni strong. Bado yuko tu. Na ninaomba Mungu one day one time niweke mamangu life comfortable. Yaani ile life yenye nimekuwa nikiomba miaka na miaka, niweze kuweka mamangu pia yeye akae kwa ile life, yeye pia ajisikie. Hata kama vijana wake wote walikufa, wasichana wenye amelea huwa anatuangalia tu anafurahi. Hakunanga kitu ngumu kwa Mungu kwa hii maisha. Na nilikuja kuona kila kitu tumepitia kuna sababu yake. Kama singepitia hiyo yote yenye nimepitia, singekuwa nimesimama hapa mbele yako kukuambia hii kitu yenye nakuambia sai. Singewahi kuwa na story yenye nitakuja niwaambie. Mungu alijua sababu yenye alituweka kwa hiyo maisha. Tumepitia maisha ngumu mpaka tumefika hapa mahali tumefika leo hii. So kitu yenye naweza kuambia, never give up. Hata kama uko kwa situation gani, hata ikuwe ngumu aje, angalia nyuma uone mahali umetoka, na ujue Mungu anakupeleka mbali, na ujue pia Mungu anakupenda. Thank you so much. Tuonane tena kwa my next video. Kindly again subscribe and share. Thank you. Bye.